Tunaongea, tunaweka sawa.
Mm.
Nimekaa nyumbani mida kama saa 5 usiku hivi, naona simu ya Dr. John.
Okay.
Kumbe kwenye lile grupu watu walikuwa kidogo wanaekanaekana sawa.
Mm.
Mkoloni yupo kakaa kimya,
Anaoangalia.
aka screenshot maongezi ya watu kwenye group, akamtumia ndugu yake Tanga, Dr. John.
Okay.
Bwana Dr. John, umeoa mtoto wa Kiarabu? Umemkosa mtoto wa Kiarabu? Au ulimwambia maneno yasiyokuwa na adabu?
Mambo.
Mimi nilimwambia tu nilimba Tanga kunani.
Mm-mm.
Haiwezekani bwana. Mbona hata mimi nilimba Tanga kunani?
Mm-mm.
Simu inaita. Brother vipi? Mbona saa hizi?
Mhm.
Bana, nadhani swala la Wakazi nimeeleweka vibaya.
Okay.
Japo nimeenda kukusikiliza,
Mm.
watu wamesumbuka kidogo kuhusiana na caption ambayo imeandikwa.
Mm.
Na huenda pia caption, wasiwasi wangu mimi ni kwamba ingetafsirika tofauti na mimi nilivyokuwa nimemaanisha.
Okay.
Nikamwambia umefanikiwa kuisikiliza, lakini akasema nimesikiliza na hakuna kitu ambacho umebadilisha, kiko vile, kila kitu kipo vile vile.
Mm.
Nikamwambia sawa, ukiwa kama legend ulikuwa unataka nifanyeje mdogo wako?
Nakusikiliza.
Na kusikiliza kaka, unasemaje? Akasema naomba nizungumze tena na Wakazi kwa mara nyingine.
Okay.
Naomba nizungumze tena na Wakazi kwa mara nyingine kuhusiana na huo ujumbe ambao nimeuzungumza.
Mm.
Na sisi ni waungwana, na siku zote kawaida ya mja hunena, lakini uungwana ni vitendo.
Mm.
Tuko na basi sawa mzee wangu, ngoja tukupe nafasi, ongea tena na ndugu yako Wakazi. Na haya ni maelezo ambayo yanatoka kwa Dr. John tena kwa mara nyingine.
Mm.
Anazungumza kuhusiana na ushauri ambao amempa Wakazi jana. Na pointi ya msingi, yeye anaamini Wakazi hatakiwi kuwasema vibaya wasanii wenzie.
Mm.
Lakini Wakazi amekuja juzi akatuonesha DM na jinsi ambavyo anavyowapigania wenzake.
Mm. Yes.
Tuweke clear hiyo. Lakini upande wa Dr. John anaamini tofauti kidogo. Unajua uzuri wa kuwa mtangazaji ni kuto kuchukua upande, kuwa fair.
Mhm. Mhm.
Anaamini tofauti kidogo na anavyoamini Wakazi, na haya ni maelezo ya ziada ambayo Dokta ameyatoa tena, tumsikilize.
Ingawa kiukweli mimi naamini kabisa kwamba Wakazi akiyasikiliza yale maneno yangu na ushauri wangu, ukweli utabaki pale pale, japokuwa ukweli ni mchungu, atafanikiwa sana, kwa sababu ukifuatilia vizuri, Wakazi ana video kali sana, ana kazi nyingi tu ameshatoa, zipo kwenye YouTube na amebakiza sehemu kiduchu sana. Kinachomsumbua Wakazi ni kutafuta hit song. Kuna nyimbo ikitoka inapigwa mpaka chini ya uvungu, mpaka panya wanajua sasa kuna nyimbo imetoka. Hicho ndo anachotakiwa Wakazi akitafute. Akikipata hicho tu, mpaka zile track ambazo watu kwa wazijui basi zitajulikana. Kwa hiyo amefika sehemu moja nzuri sana. Muda wake sasa hivi atakiwa upoteze kwenye collab, upoteze kwenye kutunga, apoteze kwenye video, apoteze kwenye bidii. Aachane na hiyo njia kabisa anataka kuifanya hiyo hapo, itampotezea muda sana. Ataonekana na hasira, ataonekana na chuki, ataonekana kama vile mtu fulani ambaye game limemshinda. Kumbe wala sio hivyo, yuko vizuri, ana style yake, ana uchanaji wake, ana image yake inamfanya aonekane kwa huyu mwana hip hop. Kwa hiyo akomae tu, naamini ndani ya muda mfupi tu akijituma na kupoteza muda kwenye collab na wasanii hawa wanaosumbua sumbua hawa, mambo yataenda vizuri sana, mambo yataenda vizuri sana. Mimi namtakia mafanikio mema sana jamaa, na namsupport na ni mshabiki wake mkubwa sana mimi hapa. Yeah.